Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa update zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana moja studio ambazo tunaendelea kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa au taifa Marekani, hapa anamzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kutoboa siri sababu ya ugomvi wa mwanamama Jacqueline Wolper na aliyekuwa mume wake. Hapa anamzungumzia bwana mkubwa Rich Mitindo na kuzungumza kuachana makavu mashabiki kusema kwamba wasimhusishe Alikiba kwenye ugomvi ambao wa kipuuzi, kwa maana kwamba hahusiki kwenye hiki, kwa sababu tokea siku ya juzi kusambaa kwa taarifa kwamba Jacqueline Wolper na mume wake Rich Mitindo bana wameachana, baadhi ya mashabiki walikuwa wakimhusisha sana bwana mkubwa Alikiba kusema kwamba huenda Alikiba ndiye sababu ambayo imepelekea kusababisha bana wawili kuachana, kwa sababu kipindi fulani hivi kulikuwa kuna video clip ambayo imekuwa ikisambaa sana kwa mitandao ya kijamii ikimuonesha mwanamama Jacqueline Wolper akizungumza kusema kwamba Alikiba ndiye mwanaume ambaye amevunja wasichana wake na yuko tayari kurudiana na Alikiba. Sasa kitendo kile ambacho alikifanya mwanamama Jacqueline Wolper cha kuzungumza kusema kwamba yuko tayari kurudiana na Alikiba kwa sababu Alikiba ndiye ambaye alivunja wasichana wake, kwa maana kwamba alivunja bikira yake, huenda kilipelekea kusababisha kumchukiza bwana mkubwa Rich Mitindo, kwa sababu hakuna mwanaume ambaye anaweza akafurahia kuona mke wake akimsifia mwanaume mwingine wakati tayari alishafunga naye ndoa, kwa maana kwamba Rich Mitindo na mama Jacqueline Wolper bana walifunga ndoa. Sasa kitendo cha yeye Jacqueline Wolper kuanza kumsifia Alikiba huenda ndo kilikuwa chukizo, kikwazo kwa mzee mzima Rich Mitindo mpaka kufikia hatua kuanza kuleta figisu figisu ndani ya nyumba mpaka kuanza kugombana. Ni kauli ambayo alizungumza baadhi ya mashabiki kutokana na hiki ambacho alikizungumza mwenyewe mwanamama Jacqueline Wolper. Sasa baada ya maneno kuwa mengi kutoka jamii, baadhi ya mashabiki kushindwa kufahamu na kuelewa nini sababu ya ugomvi wao wakihusisha bwana mkubwa Alikiba, mwanamama Mange Kimambi all the way from Marekani ameamua kulizungumzia hili swala siku ya jana na kusema kwamba mmekuwa tu mkimhusisha Alikiba kwenye mambo ya kipuuzi ambayo hahusiki, na kwamba Alikiba sio miongoni mwa wale wasanii ambao wanapenda sana makiki ya kipumbavu kwa mitandao ya kijamii. Ingekuwa Diamond angeweza kupita na upepo wa penzi la mwanamama Jacqueline Wolper na mume wake Rich Mitindo, lakini Alikiba tokea mmeanza kumhusisha kwenye upumbavu wenu amekaa kimya na wala hakumjibu mtu yoyote. Itoshe tu kusema kwamba Alikiba ni mtu ambaye anajiheshimu, ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli wanastahili heshima yake. Kwa hiyo ni ngumu sana Alikiba kuweza kuhusishwa kwenye upumbavu wenu. Kwa hiyo nawaomba wale wote ambao mlikuwa mkizungumza vibaya kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na Alikiba kuhusu hiki ambacho kinaendelea, mumkome, mumwache Alikiba na maisha yake. Ni kauli ambayo amezungumza mwanamama Mange Kimambi kama vile kumtetea bwana mkubwa Alikiba juu hiki na kusema kwamba Alikiba hahusiki. Kwanza kabisa Jacqueline Wolper na Alikiba hawakuwahi kuwa na historia ya kutoa kimapenzi, ila kipindi kile Jacqueline Wolper alikuwa akizungumza vile lengo na nia kutafuta tu trending kwa mitandao ya kijamii ili waweze kuuza product zake, kwa sababu tunafahamu kwamba Jacqueline Wolper bana ni mjasiriamali, kwa maana kwamba amekuwa akiuza product zake ikiwemo sabuni, manukato na product nyingi ambazo amekuwa akiziproduce mwanadada Jacqueline Wolper na kuweza kuziuza. Kwa hiyo huwa anatafuta tu trending, huwa anatafuta upepo kupitia wasanii wakubwa ili waweze kwenda mjini, ndio kile ambacho alikifanya. Lakini kusema kwamba sijui Alikiba amewahi kutoa kimahusiano na Jacqueline Wolper, kusema kwamba sijui alimvunja bikira yake ni kitu ambacho cha uongo. Amtafute aliyemvunja bikira yake kuliko kumsingizia Alikiba venye ambavyo hahusiki ni upumbavu ambao amekuwa akiuzungumza Jacqueline Wolper. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa TikTok baada ya kulook live na kuweza kulizungumzia hili swala. Lakini Mange Kimambi bwana ametoboa siri kusema kwamba hawa mishangazi, hawa mama ambao wamekuwa wakilea hivi vingasti bwana, huwa wanawatafutia sababu endapo kama pale ambapo wamefikia mafanikio, kwa maana kwamba kipindi ambacho wanajitafuta huwa wanatafuta nao kwa kupambana, kwa kuwatuma sana hawa vibenteni, alafu baadaye wanapopata mafanikio huwa wanawaacha. Mfano mzuri ni mwanamama Shilole. Shilole bana na Lomis Lidi wamepambana kweli katika swala zima la kuweza kusimamisha ile biashara ya Shishi Food. Ukiachana na Lomis Lidi, bwana mkubwa Uchebe naye pia alipambana sana na mwanamama Shilole mpaka kufikia hatua ile Shishi Food inasimama kwa kumpromoti na kumpambania Shilole. Lakini baadaye alipokuwa mafanikio yamekuja kwa upande wake, Shilole alimtimua bwana mkubwa Uchebe, lakini pia alimtimua na Lomis Lidi. Kwa hiyo dhahiri kwamba amekuwa akiwatumia vibenteni kujitafutia kipato, alafu anapojikuta kwa maana kwamba ameshajipata kupata ile maokoto, basi huwa wanawafukuza hawa vibenteni, na ndio hiki ambacho kimetokea kwa maana mama Jacqueline Wolper naye pia imeonekana kwamba wamepambana kwa pamoja na Rich Mitindo, wamejenga nyumba na baadhi ya mali tofauti tofauti ambavyo Rich Mitindo hakuzikuta kwa maana Jacqueline Wolper, lakini walipozipata inaonekana kwamba Jacqueline Wolper anataka kujimilikisha hivi vitu vyote ionekane viwe vya kwake, na ndio maana ameamua kutafuta sababu ambazo hazina hata maana kuweza kugombana na Rich Mitindo. Sababu kubwa ambayo imepelekea kusababisha Ugomvi wao ni kwamba Rich Mitindo inasadikika kwamba ana mwanamke Dubai, kwa kwamba Jacqueline Wolper amepata taarifa kutoka kwa Mbeya kwamba Rich Mitindo anapotumwa na Jacqueline Wolper kwenda Dubai kwenda kutafuta product ili waje kuziweka dukani, huwa ana mwanamke ambaye anakutana naye huko Dubai, na video clip pamoja na picha ametumiwa, lakini itoshe tu kusema kwamba imetengenezwa tu ili ionekane kwamba kama vile Rich Mitindo ana mwanamke mwingine huko Dubai kumchiti mwanamama Jacqueline Wolper, lakini ni kitu ambacho cha uongo. Ni kauli ambayo amezungumza mwanamama Mange Kimambi all the way from Marekani, kuonekana kwamba wameamua kutengeneza huu ugomvi ili waweze kumuondoa Rich Mitindo kwenye maisha ya Jacqueline Wolper, na kiukweli huu mchezo Jacqueline Wolper mwenyewe anaufahamu kwa kwamba tayari ameshamchoka Rich Mitindo. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kwa kuonekana kwamba kama vile mwanamama Jacqueline Wolper ametengeneza haya ili waweze kutengeneza mazingira kumfukuza bwana mkubwa Rich Mitindo kwenye maisha ya Jacqueline Wolper. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Mange Kimambi amezungumza kusema kwamba hawa wamama hawa mishangazi bana ambao wanalea ving'asti ndani, inapotokea kwamba wamewachoka hawa ving'asti huwa wanawatafutia sababu ambazo hazina hata maana yoyote ili mradi waondoke, na ndio hiki ambacho kimetokea kwa mwanamama Jacqueline Wolper. Lakini pia alimvaa pia na mwanamama Shilole kusema kwamba ndio tabia yao. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba wamama huko Tanzania ni bora muwasomeshe watoto zenu, muwatafutie kazi kuliko kuwaacha wanaenda kulelewa ving'asti ndani, wanakuwa wakiteseka, wamekuwa wakinyanyasika kutokana na pesa ambazo wanakuwa nazo hawa wanawake. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Mange Kimambi pia alitoa kama vile darasa hivi kwa wamama ambao wamekuwa wakiwakuza watoto wao, ni bora watafutie kazi, wapambanie wapate kazi kuliko kukubali kuwekwa ving'asti ndani, kwa sababu ni mateso matupu ambayo wamekuwa wakiyapata, kwa maana kwamba wanakuwa wakipotezewa muda. Na hebu uona kama Rich Mitindo hivi sasa ni muda mrefu ameutumia akiwa na mama Jacqueline Wolper, hivi sasa amepigwa dilema, kwa maana kwamba ameachwa dilema, sasa atafanya nini? Kwa maana kwamba mpaka kuanza kutulia hawezi, sijui kujitafutia kipato, sijui kuanza kutafuta kazi ya kufanya, sijui nini, itakuwa kama vile amempotezea tu muda wake. Ni kauli ambayo amezungumza mwanamama Mange Kimambi all the way from Marekani, kama vile kuchukia hivi tokea taarifa zienee kwa mtandao wa kijamii kwamba Jacqueline Wolper ameamua kuachana na Rich Mitindo, tena mbaya zaidi amemfukuza nyumbani, ile nyumba ambayo amejenga wote, lakini inaonekana kwamba mwanamama Jacqueline Wolper anaipambania kuona kwamba ni nyumba yake, Rich Mitindo hahusiki. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii na kuwatahadharisha baadhi ya mashabiki kusema kwamba wasimhusishe Alikiba kwenye mambo ya kipumbavu. Alikiba hahusiki na wala hakuwahi kutoa kimahusiano na huyo Jacqueline Wolper. Ni kauli ambayo amezungumza pia mwanamama Mange Kimambi all the way from Marekani. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho unaweza kuzungumza juu ya ambacho msogezea? Unadhani kwamba ni kweli sababu ya ugomvi wa mwanamama Jacqueline Wolper na mume wake Rich Mitindo unatokana na bwana mkubwa Alikiba, kwa kwamba kweli kauli ambayo alizungumza mwanamama Jacqueline Wolper ndio imepelekea kusababisha Rich Mitindo kwenda kutafuta mwanamke mwingine kwa kuhisi kwamba Jacqueline Wolper atarudiana na bwana mkubwa Alikiba? Drop ya comment hapo chini kama unaamini ya kwamba ugomvi wa Jacqueline Wolper na mume wake umesababishwa na bwana mkubwa Alikiba. Lakini pia unaweza ka drop ya comment hapo chini nini cha kumshauri mwanamama Jacqueline Wolper kwa hiki ambacho kifanya kwa mume wake Rich Mitindo, na una nini ambacho unaweza kushauri pia kuhusiana na wanaume wadogo ambao wamekuwa wakitamani kuishi ving'asti kutokana na haya ambayo amekuwa akiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Drop ya comment hapo chini kama nilivyokuambia. I hope mmeenjoy kutufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine kalma kwa Trend hapo Bio Media. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more updates.